Tutaishi hivi mpaka lini?
Yale masomo leo uyaonaje?
Mbona fresh tu, kwani vipi?
Kwa sababu sisi tunakuangalia wewe mwanangu.
Salamu ya nini wakati mimi nataka chai? Nasikia njaa, nataka chai.
Sawa mama, acha mimi nitoke nikachakarike nitafute pesa kidogo angalau
Hela niliyokuwa nayo mimi mwende sitarajia nyingine. Sasa yani kiufupi sasa sina chochote lakini ningekusaidia.
Mimi nimewapatia wiki moja, kama mmeshindikana nao wiki moja, naomba muhame.
Mitaani watu wanahangaika vibarua, hata kazi kwa vijana pia siwazapata mwanangu. Jitume kama mimi, jaribu kuwaso.
Kwani wewe nani?
Nimechoka mimi. Nitavumilia mpaka lini?
Kwa sababu nimeshika pete. Uvae kwa mkono wako wa kushoto.
Sasa mimi naongea na wewe. Mimi sinaongea na wewe.
Basi mimi nitakuwa. Basi mimi nitakuwa.
Ndiyo mama, fanya siku.
Sasa mimi nagonga, mmeng'ang'ana tu ndani huko.
Sasa mkuu wana chai.
Uchawi hela, wewe hujui uchawi. Nafuata kodi yangu mimi. Mwezi wa ngapi huu? Eh? Mwezi wa ngapi mbona mnanishangaa tu hamnijui? Bimsela kitu gani?
Sema mazingira yako sasa tunakupa, umeshaelewa?
Sasa kama ni mazingira yangu yako wapi?
Lini sasa tulia. Yaani lini sisi tumeenda hivi kupinda pinda?
Na ndio kama hivi sasa.
Kiza sabi mkubwa nikwambie.
Mwezi wa ngapi huu?
Bimsela mazingira unapewa, wewe tulia, mimi nakwambia yani leo jua lizami ile hapa.
Bi mkubwa. Bi mkubwa, hebu tukie kwanza sisi hata siku mbili kwanza. Sisi tutakamilisha mizigo yako na fresh.
Msinichukulie kimazoea. Msinichukulie mimi mnaniweza. Mimi Bimsela kama nyinyi wasela, mimi vile msela mmesikia eh? Ila mimi sio msela mavi kama nyinyi. Sasa mimi ninakwenda hiyo siku mbili, hiyo siku mbili mnayoongea msilete hela yangu.
Haina noma.
Mnachokifanya nyinyi mtakiona. Sio da, mimi nataka hela. Mimi ninaondoka. Ole wenu hela yangu msipate.
Haina noma bi msela wewe.
Sema haina noma Bimsela. Mnachokufanyia mtajuta katika maisha yenu. Oh!
Wewe chafu yetu. Tunamalizana bi mkubwa, usikonde wala nini, wewe si mwanetu.
Kaishaelewa huyo.
Oh.
Ah, dakika.
Bi mkubwa naye kauzu kishenzi rafiki yangu.
Hey, mwana huyo.
Mama, hii umekuwa mnene hivyo. Sasa na wasiwasi gani raha babako mtoto wenyewe
Funga kwanza mlango, unaweza wakatukanyagia bure mwanangu.
Sasa mwanangu, tufunge mlango, tuko magetoni tena tunaogopa.
Sasa sikiliza. Mzigo uko wapi?
Hebu sikia kwanza kwa mwanangu, kama vipi tunafungua?
Wewe usitaki kuniletea mimi Kiswahili, umenisikia? Wewe usitaki kuniletea mimi Kiswahili, usitaki kuniletea mimi Kiswahili. Yaani tufungue ile begi mimi mfuko siuoni.
Yaani Beni unanikataza sasa hivi mwanangu.
Sio nakukataa. Hivyo una akili kweli wewe, unaniamini?
Ina maana tulia kwanza kwambie mwanangu, tulia kwanza kwambie.
Wewe kibaka kama mimi siwezi kukuamini wewe.
Ina maana utakosema vipi sasa?
Letea mambo gani? Unasemaje?
Yaani mzigo tunagawana wote, yule mzee tumemkaba wote mwanangu, kwani unataka kunikataa sasa?
Sikiza nikwambie, mimi nimepola, sijakaba na wewe umepola.
Mimi nafanyaje?
Kweli hapo.
Mimi na flash.
Yaani
Ila yaani sikia mwanangu, mimi nakwambia mimi na flash.
nini?
Sasa mimi najua katika ule mzigo sikosi madini mwanangu.
Hiyo utajua wewe.
Mama yangu nakwambia utakaa peke yako katika ile geto mwanangu.
Ah, kwa hiyo ndio kwako umejipigilia na mimi bora au sio?
Sasa mimi napigilia wapi mwanangu? Mimi nakwambia mzigo nimesahau nilipotumia.
Jichenge huko bwana. Kaulete ulipouacha huo mfuko.
Sasa mimi kama sihusiki, mimi nilete mzigo wangu.
Ah, yaani umeona hicho
Yaani wewe baridi, yaani Beni sikia, yaani mimi baridi, mimi sikanyagi tena huko baridi.
ah. Wapi mkubwa? Ola maza mjengo. Vipi?
Beni. Unaitwa kama umefukuzwa huko ndugu yangu vipi tena?
Fresh mkubwa, nimekuletea mambo mazuri tena na wewe, eh?
Eh?
Ona mdude huu wa moto. Eh?
Wakishua.
Eh, niambie.
Sio umejibanganyia wapi?
Sasa Zangu mimi viwanja vya mbali, bi mkubwa mwenyewe naelewa mimi nitakuletea nili wewe, siwezi kuletea nzi wewe mimi. Sasa sikiza hilo tambo. Mimi hilo tambo nataka 40 tu. 40 tu, afu nyingine yote tunamalizana kwenye kodi. Yaani miezi 6 mimi sitaki kugongewa yani.
Usijali. Hilo usijali. Baba Juma.
Imeisha.
Hebu letea kikoti changu hapa.
Maisha hiyo.
Juzi nafikiri niliporudi safari nilikwambia niliibiwa mizigo yangu pale stendi. Nakumbuka. Huyu ndo aloniibia.
Sasa mzee usitaki kuleta uchawi wewe. Wewe mzee unanijua mimi.
Huyu ndo aloniibia mizigo yangu.
Mzee mchawi nini ubi mkubwa huo?
Chawi nini?
Huyu ndo kaiba.
Huyu ndo kaniibia mizigo yangu. Usinifanye mimi nakujua wewe.
Hebu shika kwanza. Shika vizuri. Hebu kwanza mimi naiomba.
Ah, bi mkubwa sikiliza bwana.
Hebu kwanza naiomba hiyo simu. Huyu hawezi akakudanganya hata siku moja. Huyu mtu mkubwa anajielewa na anafahamu zake, umenisikia?
Kwa malaika bi mkubwa.
Benito. Wewe nilikwambiaje mimi humu ndani mwangu?
Wewe umeniibia mizigo.
Mkataba wangu umesemaje? Sihitaji mtu mwizi kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo wewe unaniletea wizi ndani mwangu, si ndio?
Wewe mzee mimi unanijua.
Sikiza kwanza. Sikiza kwanza kwambie.
Kubwa, sikiliza nikwambie bwana.
Ni mkubwa kitu gani?
Wewe mzee unanijua.
Wewe.
Nakujua alama yako hii hapa tattoo hii, unataka kusema nini?
Sikiza nikwambie mimi ndani mwangu sihitaji mtu mwizi hata siku moja, wewe tia. Toka. Shenzi mkubwa wewe. Na ndani mwangu utahama. Vigodoro vyako vyenye kunguni utavikuta nje.
Wazee ndio nakupa
Shenzi wewe.
Wewe gani wewe ndio umeniibia mizigo yangu.
wachawi.
Unataka kukataa nini?
Mwizi mkubwa wewe.
Wewe umeniibia mizigo, unataka kukataa nini?
Kila siku.
Nenda kwa mwizi wewe.
Nenda kule.
Mwizi kazaliwa Alhamisi. Kama inakuwaga na laana vile. Yaani mtu akizaliwa Alhamisi atakuwa mwizi au atakuwa chizi? Ndio huyu mwizi mkubwa. Shenzi kabisa wewe.
Mimi nataka mnipeleke mimi jela nini wanangu, mbona nashindwa kuelewa.
Jela vipi sasa kichaa wangu wakati mazingira nimeshakwambia nasukuma hapa.
Sikiliza nikwambie mwanangu kwamba mimi juzi nimemletea Mkubwa tambo hapa nusu amtolee vitu vyangu nje. Sijui oh unaita tambo sijui nini afu unaletea tambo na kuletea wazee au sio ugeni.
Kwa nini sasa kicha yangu wakati nimekwambia nasukuma hapa mimi sielewi kicha yangu.
Mimi najionea uchawi mwanangu, usije ukaniletea wazee bure mwanangu mimi mwenyewe.
Siwezi kukuletea wazee kicha yangu, wewe ishi nalo hapa mazingira kama yote hapo mwanangu, ishi nalo tambo hilo hapo.
Ili tambo mwanangu sikiliza. Mimi la kukugea wewe mimi sina.
Yeah.
Afu mwenyewe unaelewa ni mimi mwenyewe cheche huko mtaani juzi tumekimbizwa kishenzi. Si unajua zile.
Yeah.
Sema sio kesi. Kwa hiyo tambo usinalibana.
Yeah.
Wewe ngoja mimi hapa niwasiliane na mabosi zangu tujue tunafanya vipi.
Sasa bali tunafanyaje kuhusu mazingira yangu nipoze hata hela ya kula kicha yangu tunafanyaje?
Kula tutakula tu mwanangu, hatuwezi kuvana njaa. Wewe vuta sigara kwanza, maana yake vuta kwanza sigara.
Ujue sana. Bali.
Shoga yangu. Kile kijuma kile kimalaya kile nikwambia, utesi na pepo la ngono.
Mimi kwanza nilishakwambia yule sio bwana.
Warembo mambo.
Safi jamani.
Fresh.
Bwana kuna tambo ili mimi naliuza mshikaji wangu hili.
Hebu nione.
Yaani bei rahisi tu dadangu.
Ni shilingi ngapi ulikuwa unasema?
Hiyo mimi nauza 50,000 tu.
Hapana, mimi 50,000 sina.
Ah, mrembo anataka kuniangusha. Sema nini? Kwa mimi nigie 40,000 kutokana mimi na mazingira yangu nataka niende nikafanye ujue kwa mama mwenye nyumba kwa mbele mbele. Si unajua sielewi.
Kwa 40,000 hapa sina. Labda tu shilingi 10,000 alafu baadaye upitie tena.
Au sio? Na kukuta hapa hapo ulipokaa leo.
Baba, yani hapa
Nikifika hapa naulizia nani kwa mfano?
kwa kina Lilian.
Kwa kina Lian. Wewe haina noma, nigie kwanza 10,000 nikafanya mazingira yangu kwanza, hata nikamtulize kwanza ule mshamba mtaani.
Sema na majirani uchawi basi. Nasema na ndugu zangu uchawi basi. Mnanisema vibaya, tatizo nini? Oya!
Nasema na majirani.
Uchawi basi.
Ndio, vipi mwanangu?
Poa.
Kakaida, nipe.
Kama kada.
Nasema aya we.
Mama na majirani uchawi basi. Nanisema vibaya Bimsela.
Ai, kama mwa.
Kwa hiki kipaji changu na wakela. Kipaji kanipa Mungu sio masela. Poleni mno mchukia Bimsela.
Oya wewe.
Ah, una analeta mambo
Nini sasa, nini sasa, nini sasa?
naletea uchawi.
Hebu shika kwanza. Nimekuja kukutuliza. Nasema na majirani.
Uchawi lakini ndogo beni.
Ya, bi mkubwa sisi nimekutuliza kwanza na wewe.
Hii ndogo beni.
Hebu nipe kwanza msosi.
Mara utasikia watu wanawanga, usiku utasikia sha wachawi wanaruka, wanaogopa wenzio, naogopa naogopa wasijakaniua.
Aha. Ah. Ah. Aiwe! Zero.
Sekondari zero, shule ya msingi zero, chekechea zero, mselebuka selebuka selebuka sebene.
Zero. Sekondari. Aya we. Oh, bi mkubwa kausha. Hali ya maisha yenyewe zero. Cha kwanza bidi ujue. Hali ya maisha yenyewe zero. Zuia kwanza hiyo tutaishi.
Wewe
Au unasemaje?
sijali na majirani basi, mara utasikia watu wanawanga, usiku utasikia sha.
Wewe nasema uchawi. Zero.
Mimi yani naniumiza. Yaani humu ndani usiposha tu asubuhi, mchana, mivyombo rundo ya kwenda. Sinzia tena nachoka. Haya okay, pata. Shoga yangu siku hizi nina bonge la tambo alafu la kwenda.
Tambo hilo umelipatia wapi? Wakati juzi umekuja na visoswadi.
Shoga yangu, kwanza hapo hapo. Ndio nini kumkimbia Yule mkaka juzi we na Jaki pale nje. Mtoto watu kaja, kaniletea bidhaa, kaniletea kisimu mama. Simu mama ni ya kwenda. Bei sasa shilingi 40,000 tu.
Dada, hivi unamjua yule mtu vizuri? Ni mwizi, ni jizi. Isitoshe leo asubuhi kaja, nikaogopa kufungua mlango. Kuwa makini.
Mama show. Vipi?
Leo umekuja na yako.
Ah, angalia kaanza.
Godi umetema bi mkubwa, fanya mazingira tuishi.
Hebu kwanza tusikiza. Mama mtupimie kwanza mchele kilo 2.
Unajua mimi nimewachoka.
Tupimie kilo 2 babu hapo mchele wewe umetuchoka nini?
Nakudai shilingi ngapi?
Sasa uchawi nini? Hebu pima kwanza kilo 2 huo mchele.
Pia kwanza sister hudumia.
Nimeshakwambia hivi nawadai pesa.
Mchele kilo 2 tupimie kwanza mamu.
Napima na nikishapima nataka hela yangu.
Haina noma, hebu tupimie kwanza mchele.
Yaani ninachomkubali bi mkubwa kuzingatia, atupi apingi.
We, atupingi.
Yaani mule mule tunaishi naye.
Sasa je, baba mamu je, leo kuna wageni wa chupa kina kidoti wanakanyagia nini? Ukifanya masiara tunaongezea hata hapa. Usete masiara mamu. Pima unaotosha yani. In short. Ah, ndio mamu mwenyewe. Sasa je, wewe sasa sikiza mamu nikwambie. Kwa hiyo unajua sisi ndio makontabu hapa town. Mji huu si hatuelewi. Yaani in short sisi hatuelewi. Sisi ngoja twende tukapike afu tutakuja kukuona. Oh, wewe sikiliza wewe, wewe mamu wewe. Wewe sikiliza nikwambie.
Wewe tena usinizingue hivi wewe.
Hasa ndo mambo gani sasa naona kuja mwanangu.
Sasa mamu tulia basi. Hebu tulia basi kwanza.
Oh, mge kama vipi mchele wake.
Mamu.
Twende kwa mangi kama vipi umeyayusha uchizi.
Sasa wewe tuamini mwangalie.
Hapa hizo duka la misaada. Mkitoka nao kumjia hapo mwakishe mna hela.
Duka gani bwana? Duka katika
Kwa
Sijafungua duka
maduka atoke, duka lipo hapa bwana wewe.
duka gani tunakuumisha.
Bidhaa zako kila siku
Twende kwa mangi.
Mbona
tunachukua sisi.
Shamba eh.
mmekuja hapa?
Mwangalie duka eti maduka toke naye duka linatoka.
Hiyo mama, majanga hayo. Tumeporwa.
Mmeporwa?
Tumeporwa simu. Mama yule hatujaongea. Tangu alipoporwa kule mimi nasema kwamba nipigane na wale wezi. Wezi wana visu. Wakitutoboa.
Hata kama wana visu. Mimi mama yenu hapa napambana, yani babake baba yenu ametulia tu. Katulia tu, mimi napangana na wale vibaka, yani yeye ametulia. Oh, basi mke wangu, sijui nini na nini, ndio sheria hiyo. Sasa yeye baba yenu hakuna chochote. Nataka nikwambie na wewe hapa. Wewe unayekwenda kurudi, kwenda kurudi, ujiangalie. Si kuisha tu kwa dunia kama watu wanavyosema, na watu pia wamekwisha. Sasa uwe makini. Kama babako ameshindwa, sijui wewe utawezaje.
Sasa simu kitu gani? Mimi si ndio nyingine mtu mama. Nanunua simu milioni, nanunua simu 500,000, 600,000. Yeye analalamika simu tangu kule. Nakushauri mwanangu, ukichelewa kurudi kazini, chukua usafiri. Mimi nitalipa. Usipigane na vibaka, watakutoboa macho. Rangi kama hiyo ukikutoboa macho hutaolewa. Umesikia mwanangu? Usibishane na wezi, watakutoa macho. Sasa mamako anataka tupigane, yani tupigane nao wale. Yaani aidha ni uwe mimi au wewe. Kweli inawezekana hiyo? Basi mwanangu kwa makini. Usijali. Simu kitu gani mwanangu? Simu inatoa milioni 800,000, 900,000. Mimi nitanunua simu tu, nitanunulia mama yenu, sawa?
Haya baba.
Asante mwanangu.
Kwa hiyo baba leo naniliu ndo aitaka?
Mama yako leo kageuka bondia. Mwanakarate.
Ungewaacha tu. Angewanyoosha. Mnyamwezi wangu yule.
Bwana simu anapigana na mamangu wewe.
Awaandalie dada msosi. Sawa. Kwa da. Angewa
Yaani mwanangu sasa hivi kwambie babrai. Oya mtaani kuna vitu vikali. Umeshaelewa? Yaani ukiachana na vile ambavyo tunaviona mtaani kila siku. Yaani hivyo mwanangu, na kuna yale mazingira ambayo tunaingiaga night ile tukatakata ile vitu vyetu.
Nakubali mwanangu.
Leo sio kibosi.
Au sio?
Yaani haina kuruhusu mwanangu.
Uhakika mbona?
Ah? Na tena ninapokujua kwa vitu vyako mzee baba. Yaani kama vyote yani.
Kwanza msikia wewe, hebu leta simu kwanza.
Lete nini babu mwanangu?
Tulia basi
Leta hiyo simu bwana. Wewe kafu nimemshika simu labda. Afu nisikilizeni.
Oa mwanangu we.
Wewe mimi chafu yangu mjue. Hapo msiletee mambo kama
Usiletee habari hizo hapo
Oa bedi sikia unatuleta vipigo
hayo.
mwanangu, au sio?
sisi ujue bedi umeshasikia?
Usiletee habari hizo hapo babu.
Oya, msiletee mambo kama hayo, jikataeni nyinyi.
Short.
Ah.
Hebu nyosha, tembea. Afu nione mtu anamgusa.
Oa mwanangu we.
Sikiza nikwambie sasa wewe. Oya wewe. Oya wewe.
Usiletee
Tamaa zenu tafuteni pa kuzipeleka, mmesikia nyinyi? Nyinyi wa shamba, hebu jikataeni kwanza.
Sasa hivi au sio?
Jikataeni.
Baridi sisi tunaondoka.
Nyinyi kafu nini?
oa hapo we.
Haitujua lakini mwanangu ila baridi.
Nendeni huko.
Jikatoa.
Kafu nini? Afu nyinyi mjue.
Yaani bedi au baridi tu nakwambia tutatafutana.
Haya.
Yaani tutatafutana.
Mwanangu umeamua kubunda mwenyewe.
Basi unajua uchovu mwingi mwana mama.
Ah, my God.
Ukiangalia time.
Au sio?
Yeah.
Sema sio kesi. Na mfanye kwanza mpaka Wistoni moja mimi nikizunguka zunguka na kuletea mia yako sielewi.
Ah, shwari.
Shaanza sana wewe mwanangu.
Mangi.
Yeah, niambie mrembo.
Mambo.
Kama kawaida.
Pepsi naomba.
Simu moja.
Pepsi.
Baridi moto.
Nipe baridi.
Baridi.
Mbona nafananisha tu?
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh ndo mimi.
Ah, kumbe nimepatia.
Fika salama ile siku.
Nilifika lakini na homa.
Pole bwana Sikonde, si unajua mitaani kwetu huku mambo mengi.
Sawa.
Au sio?
Fresh.
Fresh nichukue hata Wistoni.
Anaweza kuitwa na mwanamke mzuri kama wewe akashindwa kuitikia wito. Eh?
Inawezekana.
Sitaki kuamini. Yeah.
Kunywa, kunywa, kunywa. Ndio kwanza ya kwanza. Kunywa bwana, kunywa. Yaani hizi zote bado zinakusubiri.
Mwanza kwa ndo mambo yangu mwenzio. Yaani hapa yani uchawi vikali tu, sema sio kesi kutokana na mtoto mzuri. Nitajitahidi.
Usijali. Unaishi wapi?
Mimi naishi ghetto, naishi na washikaji zangu yani.
Haujaoa kweli wewe?
Hapana, wewe
Sasa mimi pia kakuandalia mateke.
maisha hayo sina. Mungu hajanijalia.
Mi pia naitwa Lian.
Yeah. Yeah.
Ni mtoto ambaye nimezaliwa katika familia mimi peke yangu. Kwetu ni pale ambapo ulipopita juzi.
Ah, okay.
Yes. Ninasoma chuo.
Sawa sawa, hongera sana.
Nipo likizo. Una girlfriend labda?
Ah, girlfriend sina rafiki yangu.
Oh, kwa nini una girlfriend?
Sidanganye kweli. Ah, watu sinaga.
Kwa nini?
Sijabarikiwa na Mungu. Hey.
Ah, wewe unanitania.
Hey, hey.
Ah, yaani ni kwamba kutokana haujawahi kufuatwa labda kuelezewa hisia za mtu.
Hapana, kwa kweli. Otherwise naogopwa na wanawake wote mtaa huu. Yaani hata wakipita hapa ndio maana unaona anachezesha, yaani wakipita wakina na pisi kama wewe hapa.
Kwa nini?
Wanaweza kusema yule mshikaji kashakuwa Freemason nini?
Okay. Yaani ni kwamba kwa mfano mtu anakuhitaji kwa wewe, yaani kwa msichana labda yoyote kuko.
Ananihitaji mimi nikiwa. Inategemea na mtu.
Beni,
Yeah.
na vipi kama huyo msichana akiwa Beni, please. Tokea siku ya kwanza mimi nakuona, nilitokea sana kuvutiwa na wewe. Ni mwanaume fulani ambaye wanataka kwamba ni wa Kinyamwezi. Nilipenda swaga zako, mwendo wako, lugha yako, chochote chako nilitokea kukipenda sana. Nakupenda Beni, nakupenda sana. Please.
Liana. Mimi sitaki kuamini. Kwa dada mzuri kama wewe leo hii kuniambia mimi unanipenda. Yali ya kuwa hapa wakipita tu wasichana wakiniangalia mimi niko na wewe hapa wataanza kustaajabu. Inawezekana vipi?
Beni, listen. Mimi ndo nimekupenda, sio mtu yoyote, ni mimi. Na mimi pia ndo nilokufuata na kukuambia. Si mwingine, ni mimi hapa. Beni, please. Promise me kitu chochote.
Kitu ambacho nakiongea Liana kimetoka kwenye moyo wako au ni kwa sababu tu ya senge ya hizi kazi ambazo kuzikata?
No, Beni. Ninamaanisha tena sana.
Sasa Liana, unataka mimi nisemeje?
Beni, please, promise me something, chochote. Ni promise. Sitaki kuondoka hapa nikiwa na madonda moyoni. Please, Beni.
Okay, Liana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukataa kwa dada mzuri kama wewe. Na kiukweli kutoka moyoni hata mimi nakupenda sana. Kwa sababu tayari umenifanyia vitu ambavyo havijawahi kunitokea.
Beni, unasema
Mimi pia nakupenda.
sure?
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Unitani Beni? Oh my God. Kweli?
Yeah.
Ah, mzee baba.
Vipi wewe, karibu.
Naona umekuja na Msomali leo.
Yeah, karibu.
Ah, usivue viatu, ingia nao, ingia nao.
Naomba nivue.
Nakuomba sana.
Karibu, usijali nyumbani hapa.
Wewe ingia, usijali. Tutafagia hapa. Ah, karibu sana.
Oa mamtu. Karibu hapa ndo mtaani. Chafu yangu ndo kama hii hapa hii. Si unajua kwa jisikie huru muda wote ukitaka kuniibukia unaniibukia tu.
Hamna shida.
Leo nige. Shemeji mtu si unajua.
Ah, naona from Somalia ya SMTZ kabisa ni.
Au sio? Oa mamtu jisikie huru chafu yangu, au sio? Hapa ndo mtaani mwanangu, hii ndo chafu yangu na oa chafu yangu si unaikumbuka hii kazi?
Naipata ilibukaga maskani mtaa. Jisikie upo nyumbani bwana, njoo mida yoyote tu kwako.
Ah.
Hamna shida kwa sababu nimeshapajua. Japo huku kuna vichochoro huko, sio kama nitapakumbuka.
Au sio?
Kawaida tu kuulizia tu hapo unafikishwa.
Ah.
Ah, okay.
Jisikie upo huru shemeji.
Yeah.
Nyumbani hapa.
Oa fresh au sio? Jisikie huru sasa mamtu na wewe.
Ushaanza.
Ah. Yeah.
Ah, shemeji siwazi wala nini. Wewe muda wowote jisikie free. Tunaishi tu baba.
Yaani wewe mwenyewe gangster ujue, gangster mama mwenyewe namuitaga, si unajua zile.
Haya bwana.
Fresh, niambie.
Mbona kama ndo umechelewa hivi?
Hamna, si unajua maisha yetu bwana mwanangu, kuna mazingira fulani nilikuwa naweka sawa kwanza mtaani.
Hivi ni mishe hizi hizi ambazo ni za mitaani beni?
Sikiza nikwambie rafiki yangu. Mimi haya ndo maisha yangu. Wewe unafikiri bila kufanya mambo haya mimi nitaishije? Nani atanilipia kodi mimi? Eh? Niajiri basi, nipe kazi. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Mimi leo ndo unaniambia hivi.
Hapana, naomba nisamehe mpenzi wangu.
Imefikia mahali wewe ndo unaniambia mimi hivi.
Hapana, naomba nisamehe mpenzi wangu. Ila siwezi tena kurudia kukwambia kama hivyo. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Sawa.
Samehe au sawa? Naomba tu nisamehe mpenzi wangu. Samahani kwa kuchelewesha pia. Samahani kwa kunisubiria muda wote hapa. Siwezi kurudia tena. Umenisamehe? Naomba unisamehe mpenzi wangu. Na uniambie nakusikiliza. Sikia, naomba unisamehe. Nisikia? Sirudi tena kukwambia hivi. Umenisamehe? Kweli? Cheka basi. Kwa hiyo niambie nakusikiliza. Fanya.
Hivi Beni, tutakaba mpaka lini? Maana nikiangalia vijana wenzetu wanafanya kazi vizuri tu, wanapiga mission, sisi tutaiba mpaka lini? Kuna wakati inabidi tukae tufikirie tunaishi vipi na vizazi vyetu ambavyo vinavyokuja.
Wangu bata demu nataka kuoa.
Simaanishi hivyo ndugu yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu, mimi ndo maisha yangu. Cha kwanza inabidi uelewe, mimi siwezi kukubali kuwa mnyonge eti niishi mfukoni sina hata kitu. Hapo shamba kibao anakatisha nini, wana maisha nini, si unajua mwanangu. Yaani shoti mimi ndo maisha yangu. Kwani bado hujaniambia kitu.
Beni, sikia nikwambie, kuna wakati inabidi tukae chini tubadilike. Usifikirie mitaani huko wazazi wanatupenda hizi tabia zetu ambazo tunazozifanya mwanangu. Unajua mimi jana sijalala usiku nakaa nafikiria hivi kila siku mwizi, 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 mwizi. Hivi tutapigwa kelele mpaka lini? Kwa nini tusibadilike? Angalia mwenetu anapobadilika vizuri tu, anaishi kisports mwenyewe, hana habari yoyote yani mwanangu. Mbona harakati hizo yeye hana?
Sikiliza nikwambie, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Umeona mwanangu? Yaani mimi ndo maisha yangu, afu mimi ndo nitaishi mpaka nakufa. You understand mwanangu? Unanielewa sijui? Yaani nitaishi mpaka nakufa. Oya nigga. Let me go.
Fresh man. Na maana Beni sasa hivi unanikataa, si ndio hiyo mwanangu?
Oya wewe unanichanganya mwanangu.
Go get him, man. Get him.
Oh, bro anazingua. Kuna muda inabidi a change life.
Beni,
Mm.
vipi unaendeleaje?
Kile kidogo afadhali.
Uko poa?
Nashukuru Mungu, sijui wewe
Sisi tuko tu wazima.
na wazazi pia.
Wazima pia, sijui.
Nami namshukuru Mungu.
Okay, poa basi utakuwa sawa sawa.
Nashukuru.
Tuko pamoja.
Nashukuru.
Alafu ulikuwa unasema kwamba unaonaje zile harakati zako kwa sasa ukaziamua kuziacha, kwa sababu ipo siku watakufanya hata kitu chochote, hata kufa. Na wewe pia unajua kabisa jinsi ambavyo mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Ya, ni kweli. Ni kweli tu kwa siwezi tena kurudia. Siwezi tena, hata mimi naogopa kufa. Ni ugumu tu wa maisha. Matatizo tu. Sio kwamba labda napenda kuishi maisha haya kwa sababu sina kitu na nahitaji maisha yangu yaendelee, yaweze kwenda.
Okay,
Nakushukuru sana.
usijali, mimi tayari nishajitoa kwa kumwanga kwa chochote, kufa kupona, ufe wewe nife mimi, tuko pamoja.
Asante sana, nimeshukuru kusikia hivyo.
Asante pia. Alafu chingine tena Beni, nilikuwa na habari njema,
Ni habari gani hizo tena?
nilikuwa napendekeza twende nyumbani.
Tuende nyumbani kwenu. Nitafurahi sana hiyo siku.
Uje nyumbani umjue mama yangu, baba Riani.
Sawa sawa.
Okay, basi poa. Mimi ngoja basi niwahi kwa sababu hapa nilipo nimejiiba, inabidi nikuone.
Nashukuru sana.
Kuna ndizi ziko pale, atakupikia Juma mtori.
Na asante. Asante sana kwa kunijali.
Haya, poa.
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 Asante.
Okay, bye.
Okay. Unasahau simu.
Oh, nimesahau simu yangu. Okay, asante. Bye. Amekuja. Yaani umekuja muda muafaka.
Nakwambia sitakuchelewa.
Basi subiri kwanza mimi nimalizie malizie. Yaani umejitahidi kwenda na muda.
Mama Lili. Mama Lili. Mama Lili.
Abeni wangu.
Njoo wahi kidogo.
Wewe kijana. Wewe si ndio ambao ulitukaba kule siku ile na ukatupora? Kwa hiyo sasa ukaamua kule haitoshi. Sasa umeona ngoja ufike mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Naongea na wewe, nini kilichokuleta nyumbani kwangu? Mama. Kelele. Mama nini? Nakuuliza mama kitu gani? Wewe unamfahamu vizuri? Unamjua vizuri? Sasa leo ukaamua ufike na nyumbani kwangu ili ujichukue roho yangu kabisa, si ndio? Na wewe kunguru. Tena naomba ukae kimya. Sasa sikiza nikwambie, hapa nyumbani kwangu huwezi kutoka kamwe.
Mama, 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 subiri mama. Mama. Mama.
Mama Lili.
Beni mimi ni mpenzi.
Msikize mtoto kidogo.
Nimsikilize kitu gani? Huu ni upumbavu gani ambao kumsikiliza? Wewe si ndio ulikuwa unalalamika pale? Nimeshikiwa kisu mbele ya macho yako na ukashindwa kufanya lolote. Leo unaniambia nimsikilize mpumbavu kama huyu? Mimi nilisema hivi.
Epusha shari mwanangu. Baba yako kashachukia. Hautamweza.
Baba nisaidie kwa mama.
Tulia mwanangu.
Baba nisaidie, mimi sielewi.
Tulia mwanangu nini? Inuka kwenye habari.
Baba.
Yule ni nani?
Baba.
Eh?
Baba. Mimi ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndio baba.
Mwanangu, usomi wako wote ndio nataka kwa yule.
Basi mambo ya kipumbavu.
Tulia basi.
Nitulie kitu gani? Nitulie kitu gani? Wewe nakuuliza yuko wapi mpumbavu mwenzio?
Punguza jaziba.
Nipunguze jazba kitu gani?
Nasema punguza jaziba, humu ndani kiongozi mimi peke yake.
Wewe unawezaje kukaa na mpumbavu hapo ukamtetea?
Usiniache na mimi nikaanza kubadilika kama wewe. Tukaa tuelewane ndani.
Mbona ulishindwa kubadilika yule pumbavu?
Nasema mimi ndio baba mwenye nyumba. Mwache binti awe na amani, atuambie sababu gani kamleta mtu hapa ndani.
Yaani ukishindwa utakuja kumlamba makofi.
Hapana.
Wewe mtoto aina gani unakuwa mpumbavu mpumbavu wewe?
Njoo. Mpe nafasi binti aongee.
Nimwongee nimsikiliza kitu gani? Nimuongeleshe kitu gani? Nini ambacho baba yako anatupa hela chuo unaenda kufanya mambo ya kipumbavu wewe? Hivi una akili kiasi ndio baadaye tunaambia sisi wazazi hatujui kulea, tunalea watoto katika mazingira ya kichezecheze. Mama, wacha makofi mpumbavu.
Kumpige mimi sitaki. Wacha tuseme tu.
Tena ushenzi wako ufanye wakati uko na babako, lakini sio mimi. Naomba labda nikate nafsi yangu. Nitakunyoosha ushenzi wako.
Yule mwanangu si mchumba mwema.
Maliza shenzi. Naleta mambo ya kipumbavu pumbavu hapa.
Kaa ufikirie.
Mimi nikale mimi niachilie mambo ya kishenzi kama hayo.
Kwa pale mwanangu ni bubu. Tulia mwanangu. Yataisha. Tulia.
Baba nisaidie.
Tulia mwanangu. Yatakwisha.
Umekula?
Nimekula.
Umeshiba?
Niko fresh kwa kweli, nimeshiba sana, asante.
Nilikuwa na hofu nikajua kwamba wewe ndiye sio mpenzi.
Sio kweli. Wewe mwenyewe unafahamu sisi tumechanganyika makabila, Wachaga, Wazaramo. Sisi tunakula kila kitu yani.
Mm. Okay, sawa. Kama umeshiba.
Yeah. Niambie lakini.
Niko poa.
Wewe umeshiba? Umekula? Kweli?
Kweli, sasa naweza nikakudanganya hivi.
Au sio?
Mm.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Kiukweli asante sana. Na sijawahi kufikiria hata siku moja kama kuna mtu ambaye anaweza kutoroka kwao, kuondoka kwao na kuamua kuja kuishi na mimi hapa. Yaani huwa ni zawadi pekee ambayo Mungu ameamua kunipatia. Asante sana kwa hilo. Wewe ni shujaa sana mpenzi wangu. Yaani ni shujaa sana. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli.